Ihefu Black Stars ni Utopolo B kama ulikuwa hujui, kwa sababu mmiliki wa Ihefu Black Stars ni mmoja wa board members wa Young Africa na anajulikana, na alitoa Ihefu kule Mbarali amepeleka Singida, na ile Singida iliyokuwepo akaifukuza kwa sababu
Kuzwa kwani timu ni kocha
si ameshajitoa. Yaani mmiliki wa Singida Black Stars ambao ni Utopolo B ameitoa timu Mbarali Mbeya, ameileta nyumbani kwake ambaye ni CCM Liti Singida. Kwa hiyo Ihefu saizi iko CCM Liti Singida ikiwa na jina la Singida Black Stars. Ile Singida Fountain Gate iliyokuwa mwanzoni imeondolewa, haiko tena pale, makao yake makuu saizi ni Mwanza kwa sababu saizi hana vinasaba nayo. Kwa hiyo saizi tunazungumzia ni Simba anakwenda kucheza dhidi ya Utopolo B ambayo ni Black Stars, ambao ni Singida Black Stars au Ihefu ya zamani. Jumamosi saa 10 uwanja wa CCM Liti. Itakuwa ni mechi ngumu sana kama unavyojua, hatuchezi peke yetu, ni Simba dhidi ya timu kama tatu au nne zinashirikiana kucheza dhidi yetu sisi. Kwa hiyo tunasema ni kwamba tumepata matokeo mabaya pale uwanja wa Lake Tanganyika, yametuumiza na wachezaji pia imewaumiza, mashabiki, wanachama pamoja na management pia imewaumiza. Binafsi naiona Simba inaweza kupata matokeo kwenye ule uwanja kama yale makosa ambayo ilifanya Lake Tanganyika yasipojirudia, hasa ya kutengeneza nafasi na kutokuzitumia vyema, lakini pia kupambana, hali ya upambanaji wa wachezaji ndani ya kiwanja dakika 90. Wachezaji wa Simba tuliporudisha goli, hali ya kupambana ilipotea. Kwa lazima tuwe na speed ya kupambana kila dakika, dakika moja mpaka dakika 90, filimbi ya mwisho wa mwamuzi ndio tunasema sasa hapa upambanaji umefanyaje, umekwisha. Hiyo ndio tofauti ya wachezaji wa Simba na timu zingine, kujipambana, kujituma. Lazima tuwaambie wachezaji wetu wajitume na wajitoe, wajue kwamba wana Simba wakipoteza matokeo wana Simba wanaumia sana, ambao mapenzi yao yamewekwa na matumaini yao yamewekwa kwa klabu hii kubwa ambayo ni ya mfano wa kuigwa hapa ukanda huu wa CECAFA.
Ihefu akiwakamia mpati chochote, kwa sababu umesema mnacheza na timu zaidi ya tatu.
Hawakitukamia, tunacheza timu zaidi ya tatu, lazima tukubali hilo, lakini lazima tushinde vita ngumu. Huwezi kuwa dhahabu mpaka upite kwenye tanuru la moto. Kwa hiyo ili tuwe timu kubwa kama tunavyosema timu kubwa, lazima tuwafunge Ihefu na washirika wake, ili tudhihirishe kwamba sisi ni watu, ni timu kubwa ya mfano, kwa sababu kuna watu tuliwafunga na washirika wake, unaelewa vizuri, na tukafanikiwa kupenetrate. Kwa hiyo tulimfunga Singida Fountain Gate pale Chamazi na washirika wake. Kwa hiyo kuna mpira mwingi. Kwa hiyo hata pale Ihefu pale CCM Liti Singida mimi nitakuwepo, tuwafunge na washirika wake, ingawa hatukatai. Kuna mdhamini mmoja anadhamini ligi anadhamini timu sita Tanzania bara. TFF wako macho, wanaona, BMT wanaona, wizara wanaona, lakini hawajazungumza chochote.
Kwani udhamini na umiliki kunaingiliana vipi? Wanasema FIFA amekataza umiliki ila sio kufanya sponsor.
Sasa ukiangalia kwa mpira wetu wa Tanzania jinsi ambavyo ulivyo, mdhamini anakuwa na power sana na wewe timu anayekudhamini. Anaweza akachochea chochote au akatengeneza chochote. Kwa hiyo maana yake kila msimu Yanga inatengenezewa kuwa na alama 42 kabla hajacheza mashindano. Anakuwa na timu zake sita, timu zake saba ambazo anapata pointi 6, maana yake home and away. Unaelewa? Zipo zinajulikana ambazo zinadhaminiwa na GSM ambaye ndio tajiri wa na ndio mmiliki wa Yanga Africa kwa sasa hivi kwa ile hisa asilimia 49. Kama anamiliki asilimia 49 ya Yanga, maana yake ndio mmiliki wa Yanga. Kama ana sponsor vilabu vingine, maana yake nini? Maana yake anavipelekea mkono wa kushoto ili timu ziachie matokeo.
Sikuvisaidia ili vizunguke.
Hakuna kitu kama hicho, hapana. Na ndio maana GSM tuligoma mwaka jana, CEO Simba CEO Barbara iligoma kudhamini ligi kuu Tanzania bara vilabu vyote 16. Sisi Simba tukakataa kwa sababu ilikuwa ni kuna conflict of interest. Yeye kama mdhamini wa klabu ya Simba, wa klabu ya Yanga, afu adhamini tena klabu zote za Tanzania bara, maana yake ilikuwa rahisi klabu zote kununuliwa isipokuwa klabu hii Simba peke yake. Kwa hiyo binafsi ndio maana tukakataa hilo. Kwa hiyo kama mamlaka zinatusikia na zinaona, zifuatilie hili swala la mdhamini mmoja anadhamini timu sita. Hii inaondoa ushindani mkubwa ndani ya uwanja na inapelekea watu kupanga matokeo na kumwandaa bingwa wa msimu huo kila mwaka.
Tunahitaja Singida Black Stars ambao kwa sasa hivi walikuwa na wachezaji wengi wale imara waliokuwepo kule Singida Fountain Gate, wamekuja huku kabla hajabadilishwa jina kipindi hicho Ihefu. Unakiri kwenda kukutana na mchezo mgumu ukiangalia namna ambavyo wale wachezaji kwa sasa hivi wana ubora wa hali ya juu.
Hawajaenda kule ile isipokuwa wamepelekwa na Mwigulu Nchemba. Wamepelekwa na Dr. Mwigulu Nchemba, nisikilize, wamepelekwa na Dr.
Usajili jamani, wanasema
Lameck Mwigulu Nchemba ambaye awali alikuwa na share na hisa kwenye Fountain Gate FC, kwa aka withdraw hisa zake akainunua Ihefu. Kwa wachezaji wake ambao wasajili pale Singida akawatoa wote akawapeleka Ihefu. Ni wa kwake, ameondoka nao. Kwa hiyo hatukatai, ni mchezo mgumu sana. Ndio maana nakwambia ni mchezo mgumu ambao tunakutana na potential player, quality player, wachezaji wana uzoefu wa ligi kuu, Ni wachezaji wazuri sana wa Singida Black Stars ambao wanaijua Simba nje, in and out, na ukizingatia hiyo situation nilikwambia ya uvinasaba wa utobii, maana yake tuna wakati mgumu sana kupata matokeo pale. Wana Simba tunatakiwa tushikamane, tushirikiane kipindi hiki kigumu ambacho tunakipitia ili tuweze kuwini michezo ambayo imebakia na hatimaye tuweze kuwa mabingwa.
Lakini maana yake ni lazima mshinde ili msichekwe kama mlivyowacheka wenzenu kule kimataifa.
Kabisa lazima tushinde hii, tusicheke kama tulivyowacheka wenzetu kimataifa. Simba na Yanga kuchekana ndio utamaduni wetu. Usipomcheka Yanga hakuna ladha. Usipomcheka Yanga yeye atakucheka baadaye. Kwa hiyo ni bora tu mcheke ili nafasi ikifika zamu yake ya kucheka tayari wewe ushacheka. Unaelewa vizuri. Usema usimcheke Yanga leo, yeye ikifika nafasi yake atakucheka. Kwa hiyo ni bora umcheke sasa hivi ili nafasi yake ikifika naye atakucheka.